Majina naitwa Mwalimu Eri Jackson Mnyalape, mkuu wa shule ya sekondari Kiwanja. Mpaka tunapozungumza sasa hizi wanafunzi ambao tayari wameshachangia michango wako 250 na 250 tayari wameshafika shuleni, na fedha ambayo imeshakusanywa ni jumla ya shilingi milioni 50, na tukijumlisha na fedha ya harambee ambayo ilitishwa na mkuu wa wilaya tuna fedha jumla milioni 60. Mabweni mnayokuta mbele yenu yameanza kazi ya kukarabatiwa, na bweni hilo mnalolikuta mbele yako imeshagharimu mpaka hapo milioni 7. Tunadhani tukiongeza milioni 7 zingine itakamilika kabisa, na Jumatatu wanafunzi wanaweza kuingia kwenye bweni hilo. Lakini niseme tu kwa kifupi ni kwamba fedha hii ambayo imechangwa ni fedha ya serikali, imeshaingia kwenye akaunti ya serikali na itatumika kwa mujibu wa fedha za serikali. Sisi kama shule pamoja na uongozi wa wilaya tunatamia fedha hii iboreshe mabweni haya ambayo yapo, lakini pia ijenge bweni jingine jipya ili wanafunzi waweze kukaa kwa nafasi zaidi. Lakini tu tunawasihi wanafunzi wafuate taratibu za shule ili waweze kusoma na wamalize masomo yao, kwa sababu tabia za kuwa na simu shuleni kwa kweli uongozi wa shule hawezi kuvumilia hata kidogo. Asante sana.
Kwa majina naitwa Emmanuel Wendelini Romo, natokea mkoa wa Morogoro. Kuripoti hapa nilipoti mwezi wa 7 ambapo mnamo tarehe 30 usiku wa saa 2 shule ya Kiwanja hapo tulipata janga la kuunguliwa kwa mabweni, ambapo sababu ilisadikiwa kwamba ni wanafunzi baada ya kunyang'anywa simu zao ndipo wakaliact kwa kuchoma mabweni. Kiukweli baada ya mkuu wa mkoa kutoa tamko kwamba turudishwe nyumbani, kiukweli tumekutana na changamoto nyingi sana. Ukiangalia wazazi, yani kitendo cha kutulipia ada na gharama wengine za usafirishaji kutoka majumbani, kama mimi natokea Morogoro mpaka kufika hapa, nauli si zaidi ya shilingi 70,000 lazima itumike. Sasa ile imepelekea ni wazazi kupata kosti nyingi sana kwa sababu nauli, alafu pia ukiangalia kama wengine tumeripoti form 5, vitu vingi vimeungua, vitabu, nguo, kwa wazazi wamepata gharama za kuvinunua hivyo vitu na upya. Alafu hata hivyo wanafunzi pia tumeathirika kisaikolojia kwa sababu ilibidi tuwe darasani kwa muda wote wa wiki 2, lakini tulikuwa nyumbani kwa ajili ya kufanya maandalizi kwa upya tena. Kwa hiyo imesababisha wanafunzi wengi sana kupoteza muda na wazazi pia kupata kosti nyingi sana za gharama za hela. Kiukweli changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu kwa mimi kama mimi kipindi narudi, kwa sababu niliondoshwa kwa kufukuzwa. Kwa hiyo ikapelekea nilivyokuwa njiani watu wanavoniona, yani wakiniuliza umerudi umetoka wapi? Nikisema nimetoka Kiwanja, nakutana na changamoto kwamba mimi ni mchoma shule. Kitu ambacho yani kwa sisi kama wanafunzi tumepata sifa mbaya. Kama nilivyoenda benki walicheka sana kwa sababu wakanijua wangu. Kwa wanafunzi wengine ni kwamba waongeze ushirikiano na walimu pia na bodi ya shule, kuwa na ushirikiano kati ya bodi ya shule, wanafunzi pamoja na walimu, ili kama kunakuwa kuna mambo mabaya ambayo yanafanyika baina ya wanafunzi, bodi ya shule inakuwa inajua pamoja na walimu pia. Hiyo inakuwa inapelekea matukio kama hayo kutokutokea. Hii imetokea kwa sababu yani kulikuwa ni hamna nani mzuri, yani mwingiliano mzuri kati ya walimu, bodi ya shule pamoja na wanafunzi. Hivyo inapelekea mambo kama hayo kutokea. Kwa mimi ningeomba kwa shule zingine na sehemu zingine kwenye sekta kama hizi za shule kwamba kuwe kuna mwingiliano mzuri, kwamba hata wanafunzi wanapokuwa na changamoto inakuwa ni rahisi changamoto zao kutatuliwa.